Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa kujenga viwanda 100 kila mkoa ni sehemu ya mikakati mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano kujenga uchumi wa viwanda uliofungamanishwa na maendeleo ya watu. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa mwongozo wa kubainisha majukumu ya mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa katika utekelezaji wa sera ya viwanda. Lengo la mkakati huo ni kutoa hamasa kwa viongozi na wananchi kushiriki kikamilifu kuwezesha uwepo wa viwanda katika maeneo yao. Hivyo mkakati huo haupaswi kutenganishwa na mipango mingine ya serikali inayohamasisha ujenzi wa viwanda nchini.
Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Ripoti ya UNESCO ya mwaka 2018 inaeleza kwamba huwezi kuwa na viwanda kama huna nishati ya kutosha na maji ya kutosha. Je, serikali inajua swala hilo? Swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la viwanda 100 kila mkoa ni swala lililotamkwa kisiasa. Serikali inaweza ikatuambia ni viwanda vingapi vilivyotengenezwa tayari katika taifa hili la Tanzania, ikiwepo mkoa wa Mbeya. Kuna viwanda vingapi vimeshajengwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Swali lako la kwanza, nataka kujua kama serikali inatambua umuhimu wa nishati ya umeme wa kutosha ili kuendesha viwanda hivi. Jibu ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano inatambua sana, na ndio maana imeanzisha mikakati mbalimbali ya kuboresha na kuongeza umeme. Kuna umeme wa gesi unazalishwa, lakini pia mpango mkakati mkubwa sana ambao naomba Mheshimiwa Sophia uunge mkono, ule wa kupata umeme kutoka bonde la Mto Rufiji ili upate umeme wa kutosha kwenye viwanda, lakini pia na matumizi ya majumbani. Lakini hata na wananchi wa kawaida hawajasahaulika, ndio maana kuna umeme wa REA unalipwa kwa gharama ndogo sana, shilingi 27,000 kila Mtanzania, na kila kijiji na kwake nyumbani kwao watapata umeme wa kutosha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili anataka kujua idadi ya viwanda ambavyo vimepatikana katika kila mkoa, na anasema ni tamko la kisiasa. Kwanza naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba hili ni tamko mahususi la mpango mkakati wa Chama cha Mapinduzi, sio tamko la kisiasa, linatekelezeka. Tumeshazindua, tumetumia mwongozo nchi nzima, wakuu wa mikoa wameitwa hapa Dodoma, wakuu wa wilaya wameelekezwa, mamlaka ya serikali mitaa imetenga maeneo mbalimbali ya kuanzisha viwanda. Nimeshiriki Mbeya, tumeenda Lindi na maeneo mengine. Tumeshapata viwanda vipya zaidi ya 3,000 katika nchi nzima, na nitawasiliana na viongozi wa mkoa kupata idadi halisi ya mkoa wa Mbeya ambaye anatoka yeye kupata hivyo. Kwa hiyo naomba nimwombe Mheshimiwa Sophia ashirikiane na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ikiwezekana mwenyewe awezeshe au na kiwanda ili akina mama kama yeye waweze kupata uchumi jumuishi. Asante sana.
Mheshimiwa Joseph Roman Selasini, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya vijana, kina mama na walemavu umeonyesha kwamba katika baadhi ya mikoa fedha hizi zinatumika vibaya. Lakini baadhi ya mikoa kama Simiyu na Dar es Salaam wamebuni utaratibu wa kuwakopesha vijana na kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vinajumuisha vijana, kina mama na walemavu kwa pamoja, na hivyo kuanza taratibu utekelezaji wa hii sera ya viwanda katika jamii. Sasa je, serikali haioni kwamba upo ulazima wa mawazo haya na utekelezaji huu wa Simiyu na Dar es Salaam kuenezwa katika mikoa mingine ili fedha hizi ziweze kusaidia kuanzisha viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kutekeleza mkakati wa viwanda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Joseph Roman Selasini, mbunge wa Rombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Selasini ni mjumbe wa kamati ya utawala ya bunge hili tukufu, pamoja na Mheshimiwa Rweikiza mwenyekiti na makamu mwenyekiti Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora.
Lakini wajumbe hao wa kamati hii tunawashukuru sana ofisi ya TAMISEMI kwenye bajeti iliyopita tumeshirikiana vizuri. Haya ni mawazo ambayo kamati ya utawala wameleta, sina ya upendo kupo pale. Simiyu tumeenda na mimi nimetembelea kiwanda kile cha Chaki, lakini pia Dar es Salaam tunafahamu, na juzi Jumatatu iliyopita nilifanya ziara katika mkoa wa Dodoma na wenyewe wamesaidia kununua mashine ya kutengeneza matofali na vijana wanaendelea kujiajiri. Naomba nitoe maelekezo ambayo itakuwa ni marudio. Tumetoa maelekezo 10%, 4% ile ya kina mama, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu au mahitaji maalum. Tumeelekeza badala ya kutoa fedha kwa vikundi mtu mmoja mmoja ambazo kimsingi hazileti tija. Lengo la kukopesha fedha hizi ni kuwasaidia kina mama na makundi ya muhimu ili yaweze kuboresha maisha yao. Wakurugenzi wameelekezwa, makatibu tawala wameelekezwa ili ilete tija. Wanaweza katenga maeneo ya viwanda wakawakusanya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, na tumeshatoa kanuni ipo mtaani ili waelekezwe na wanapata mafunzo. Wakianzisha viwanda vidogo vidogo watajiajiri, fedha itapatikana, wataboresha maisha yao, lakini pia warudishe fedha ili makundi mengine zaidi yaweze kupata msaada na mchango wa serikali. Asante.